Zaidi ya miaka 1000 iliyopita, mshairi Wang Wei aliandika mstari maarufu wa shairi akisema, kwenye jangwa lisilo na mipaka, moshi wa upweke hufuka kama mstari, jua huzama juu ya mto usio na mwisho. Jangwa hili ambalo hapo awali halikuwa na watu walioishi, leo limebadilika kuwa vivutio vya utalii vya ngazi ya nyota tano. Kama mshairi Wang Wei angeweza kuishi leo na kuona mabadiliko haya, angesema nini?
Kama mfano wa udhibiti wa kuenea kwa jangwa nchini China, kazi inavyofanywa hapa mjini Zhongwei sio tu imeonyesha ustahimilivu na bidii ya Wachina, bali pia imetoa uwezekano mpya kuhusu kuishi kwa pamoja kwa sayansi na mazingira ya asili, hali inayostahili kuigwa na nchi za Afrika.
Tanzania ni tajiri katika rasilimali za jua. Kama hali hiyo ya uzalishaji wa umeme kwa paneli za jua na kilimo na ufugaji chini yake linaweza kutumiwa katika maeneo kame nchini kwetu, sio tu linaweza kupunguza tatizo la uhaba wa umeme, bali pia linazuia uharibifu wa ardhi na kuenea kwa jangwa na pia kuongeza mapato ya watu.
Nipo kwenye ukingo wa kusini mashariki mwa jangwa la Teng'e. Hili ni jangwa la nne kwa ukubwa nchini China, na nyuma yangu ni mji wa Chongwen.
这个呢就是麦草方格，是1米乘1米的。我们这边呢就可以看到，这个麦草方格呢是高于这个沙面的，那它起到一个挡风减速的一个作用，能使这个沙的表面能固定住。它也起到一个对降水的一个截留的作用，保留水分。然后因为长时间的话，它这个对我们这个沙土的这个土质也会改善。然后我们再在里面这个间隙再种植这种人工植被，然后它的成活率会比较高，因为它截留了这个水分着呢。
Profesa, katika baadhi ya sehemu unaona miti imeota lakini humu mwingine haijaota kabisa. Sasa sijui imekufa au vipi? Na je, kama imekufa kuna mpango wa kuirejesha tena humu ikapandwa tena?
因为我们这边的降水量比较少，雨水少，它没办法使这种特别多的植被大面积的生长，它只够就是我们种植的10%的灌木生存，因为它底下这个水分水含量比较少。
Mwalimu, umesema kwamba mimea hii inategemea mvua, lakini nataka kujua kwa nini msimwagilie maji?
这边的话面积太大了，如果你要去用人工去灌溉的话，费用太高。然后我们最后就是选择就是用雨水下雨的话，这种去自然让它生长。
老师，咱们建这个实验基地的最重要的目的是什么呢？
主要目的就是能掌握一下不同地方的这个植物的耗水量。耗水量，它是一个秤，每天呢自动称重，然后呢把每个植物的耗水量通过这个模拟，通过这个东西呢算出来。
那算完耗水量之后呢？
算完耗水量之后呢，在以后在那个固沙当中栽植的时候，就有一个科学依据了，就是说，根据多少水量栽多少植物，栽的密了活不了，栽的稀了呢起不到固沙作用，就是这个目的，就是这个。
所以昨天我们在那草方格里看到1米见方的这一个一个草方格，所以我们做完这个实验得出依据之后，我们就可以确定哪一个草方格里种，然后再隔多少米再种，这样可以让它增加它的成活率。
对对对对对对，所以我们栽植的时候也是必须要保持这个株行距的，比如说3米乘2米的这样的，就是中间2米的株距中间隔一个，2米3米的中间隔2个，这样的啊。
降水量少的时候，小于10毫米的降水呢，可能对地表的草本是一次有效降雨。大于10毫米呢，有可能就是对油蒿浅根层的，它能利用上。
哦。
可能对柠条来说的话，它一下吸收不上，因为那个渗不下去，有一个过程。头它渗过去以后，浅层植物的吸收了。像柠条的话，需要的降水量比较大，但是呢，它吸收的是深层水分。
哦。
哎，根系比较深嘛，它呢吸收的是深层的水分。油蒿呢，基本上吸收的水分呢在1米左右，草本呢吸收的是表层水分，所以是
那老师，我问您，这个深层水分，这个水是来自哪里啊？
它就是降水以后，雨量大的以后，它慢慢慢慢渗下去的水，慢慢渗下去的水。
所以我可以理解，就是如果雨小的话，浅层的这个根系的它就可以够它喝水，是吧？
对，它能利用，对对，不够，对。
但是这个还不够，如果这个雨充分大的时候，才可以让它用。
对对对，它可以慢慢往下渗，哎，它们满足以后呢，吸收完多余的水呢，它慢慢慢慢随着沙子往下下沉下渗，它慢慢吸收这个。
哦。那我可以理解为这个比它更耐旱吧，是吧？
是啊，是是是是这样的，嗯。
Mpango mkuu wa Umoja wa Afrika wa kujenga ukuta mkuu wa kijani kuzuia jangwa lisienee barani Afrika unatokana na kuiga mfano wa China unaolenga kuzuia jangwa lisienee kwenye maeneo matatu ya China. Mpango huo wa China una hatua muhimu. Hatua ya kwanza ni kuzuia mchanga na hatua ya pili ni kupanda mimea. Juhudi zinazofanywa na watu wa China katika mji huu wa Chongwe sio tu kwamba zinaonyesha kwamba kuna mambo muhimu yanayotakiwa kufuatwa. Kwanza ni ustahimilivu, vile vile na juhudi. Nchi za Afrika zinaweza kuiga mfano wa China na ambapo inawezekana kutumia sayansi na teknolojia kuzuia kuenea kwa jangwa.
Alafu mnaona pale kuna sanamu moja, ni sanamu ya mshairi maarufu wa enzi ya Tang, anaitwa Wang Wei. Aliwahi kutoa shairi moja maarufu hapa hapa miaka 1000 iliyopita. Sasa tunaenda kuangalia.
Hili ni shairi ambalo lilitolewa miaka 1000 iliyopita na mshairi maarufu wa China. Sasa Hassan, unaweza kutuambia maana yake nini?
Kwa Kichina inasema da mo gu yan zhi, chang he luo ri yuan. Kwa Kiswahili maana yake ni kwamba katika jangwa lisilo na mipaka, moshi wa upweke hufuka kama mstari na jua huzama kwenye mto usio na mwisho. Kweli hoteli hii imejengwa kama kwenye sayari nyingine, na hoteli hii inaitwa hoteli ya nyota, sababu tunajua nyota kuna ncha tano, na tumeona nyumba pia zimejengwa kwa ncha tano, si ndio?
Na kama ulivyosema, tukiangalia hapa ni kama sayari tofauti kabisa. Na nikiangalia hapa kwa mfano, nikiangalia mchanga huu ni mchanga wa moto sana.
Na inaonekana watu wanapenda sana kuitumia hoteli hii kwa sababu nimeona watu wengi na familia zao wamekuja hapa.
Na ndio unajua kwenye eneo lenye joto kali kama jangwani hapa kuna mchezo ambao watu wanapenda kucheza.
Najua ni kuogelea. Hivyo jamani, pale tumeona kuna bwawa kubwa la kuogelea.
Mandhari hii imenikumbusha dhana iliyotolewa na Rais Xi Jinping wa China kwamba binadamu wanapaswa kuishi katika hali ya masikilizano na mazingira ya asili. Lakini hapo mwanzoni ilikuwa ni kama ni dhana tu, lakini baada ya kuja hapa Nimeweza kuona na kuelewa maana halisi ya sentensi hiyo.
Na kwa mtazamo wangu, nadhani utalii kweli unaweza kubadilisha jinsi watu tunavyoangalia mazingira. Nadhani kama sisi tunaweza kupata furaha hapa hapa, sisi pia tutajitokeza kuilinda kwa hiari. Nyuma yangu ndiyo jangwa la Tengger ambalo hapo awali lilijulikana kama ni bahari ya kifo, lakini sasa linashuhudia mfumo wa ekolojia wa ufufuaji wa mazingira ya asili chini ya paneli za jua na uzalishaji wa umeme juu yake.
Naona hapa jangwa kubwa lakini limefunikwa na panel. Hii inaonyesha kwamba jangwa sio sehemu ambayo haina matumizi kwa binadamu. Hii inaonyesha kwamba ni rasilimali muhimu.
Ndio.
Lakini pia naona kuna maandishi haya ya Kichina, sijui yana maana gani.
Maana yake ni kama ujamaa ni wa kivitendo. Na hii ni sentensi aliyosema Rais Xi Jinping alipotembelea kampuni hiyo inayojenga maeneo hayo ya paneli.
Kuna nyanya.
Fresh, very fresh.
Hiyo imeshaota hiyo. Sasa hapo tumekwisha chuma, lakini hii ina miba. Hatuwezi kula moja kwa moja, kwa hiyo inabidi tutoe miba.
Ah, inatoka.
Inatoka, lakini lazima uipeleke kwa chini. Ukienda kwa juu utaumia. Kwa hiyo tunafanya hivi.
Nitakapomwaga wewe unaweza kusema
Chini kidogo, kwa sababu kuna kivuli, joto liko chini, na ndio maana unaweza kuona kama hapa kuna kuku, unaweza ukafuga kuku, unaweza ukawalisha kuku, na kule pembeni unaweza ukapanda hata mboga kama nyanya tumeona na matango. Kwa hiyo hapa chini ya panel hali ndio iko namna hii.
Sasa tunatafuta mayai. Kuna mayai ya kuku na mayai
ya bata. Sijui ndio labda kanga, sijui ni nani, lakini hii bila shaka ni kuku.
Kuku.
Ile bila shaka ni bata yule goose.
Bata.
Nafikiri tutamuuliza mtaalamu yule atufahamishe.
Yes, tutamwambia atufahamishe, manake wakati mwingine tunaona ni mayai tu, hatujui ni mayai ya namna gani.
Rais Xi Jinping wa China amesisitiza kuzingatia mbinu ya kimfumo katika usimamizi wa mazingira. Jinsi mji wa Zhongwei unavyoshughulikia kazi za kudhibiti kuenea kwa jangwa, mambo ya nishati, utalii na kilimo ndio mfano hai wa mbinu hii. Tanzania ni tajiri katika rasilimali za jua. Kama hali hiyo ya uzalishaji wa umeme kwa paneli za jua na kilimo na ufugaji chini yake linaweza kutumiwa katika maeneo kame nchini kwetu, sio tu linaweza kupunguza tatizo la uhaba wa umeme, bali pia linazuia uharibifu wa ardhi na kuenea kwa jangwa na pia kuongeza mapato ya watu.
Katika matembezi yangu hapa Zhongwei, kutoka ubunifu wa kudhibiti mchanga kupitia kupanda majani kwa umbo la miraba midogo midogo hadi uendelezaji wa utalii na nishati, nimetambua kitu kimoja. Mchanga sio mwisho wa dunia, Lengo kuu la kushughulikia mchanga pia sio kutokomeza mchanga, bali ni kuzuia kuenea kwa jangwa, kurejesha mazingira yaliyoharibiwa na kutimiza kwa uhalisia lengo la kuishi kwa masikilizano kati ya binadamu na mazingira ya asili.
Kama ilivyo China, Tanzania pia ina changamoto za mazingira zinazokwamisha maendeleo na maisha ya watu. Inawezekana isiwe ni jangwa, lakini Tanzania inaweza ikaiga mfano wa mchakato wa muda mrefu wa kurudisha ikolojia kwenye hali ya halisi. Kwa mfano ni mji wa Chongwen. Ningependa katika siku zijazo Watanzania wanaotembelea China wasitembelee tu miji mikubwa kama Shanghai, Beijing na Guangzhou. Watembelee pia miji kama Ningxia ili waweze kuona jinsi China inavyopambana na umasikini na kufahamu hali halisi ya China.